Cristão. Meus pais sempre foram evangélicos e sempre me ensinaram os valores da Bíblia desde criança.
Kuna nyakati natamani sana muda ungesimama usiende mbele. Kuna wakati natamani sana wangedumu katika nafasi zao milele, ila bado kuna mchezaji natamani angebaki kijana milele. Huenda ningeshuhudia vitu vingi sana ambavyo hivi sasa navipata kwa nadra sana na kwa watu wachache ambao na hao wakizeeka nitakuwa muhenga ambaye itanichukua muda mwingi kuwasimulia wajukuu zangu juu ya uwezo wa wataalamu hao na walivyokuwa wakiliamrisha gozi la ng'ombe. Nani kati yenu anamkumbuka Marco Senna, kiungo kutoka Hispania mwenye ngozi nyeusi ambaye alipita kwa manyambizi wa njano pale Villarreal? Au yule mviziaji kutoka Uholanzi ambaye alikuwa shetani wa kutupwa pale OT? Lakini je, yule Kapteni G ambaye alistaafu soka bila kubeba APL naye unamkumbuka? Basi acha nikupe stori fupi kuhusu mchawi mweupe ambaye alianza kupewa ukubwa ili hali bado ni bwana mdogo kabisa. Ricardo Izecson dos Santos kutoka katika kijiji kidogo ambacho kilichopatikana manispaa ya Brazili. Huko walimpa jina la Kaka, japo halikuwa jina lake, ila kwa kuwa alikuwa ni mtoto wa kishua sana, basi jina lilimmeza mazima mpaka hivi sasa ukilitamka neno hilo watu wanakuelewa kwa uzuri kabisa. Miaka 39 iliyopita mnamo tarehe 22 ya mwezi wa 4 mwaka 1982 katika kijiji cha Gama, Federal District, Simone dos Santos, mwalimu wa shule ya msingi ambaye alikuwa mama, na Bosco Pereira ambaye ni mhandisi serikalini ambaye alikuwa baba huko kusini mwa Amerika, ndipo alipozaliwa maestro huyo. Maisha mazuri kutoka kwa baba na mama yalimfanya Kaka kusoma kwenye shule bora sana, na alipofikisha umri wa miaka 7, familia yake ilihamia mjini Sao Paulo. Na huko ndipo kipaji cha kijana huyo kilionekana kwa haraka zaidi katika kituo cha Alphaville. Kuanzia hapo ndipo alipoanza kutambaa na biti la mpira na kumfanya kucheza katika vilabu vikubwa tena kwa mafanikio ya ajabu. Mwaka 2003 Kaka alijiunga na timu ya AC Milani ya nchini Italia, na huko ndipo walijua kuwa Brazili ni eneo maalumu lililotengwa kwa ajili ya kandanda tu, kwani akiwa hapo alicheza mechi 193 na kuweka mpira kimiani mara 70, na pia alitwaa vikombe vingi kama UEFA Champions League na kuwa mchezaji bora wa dunia. Ila ilipofika mwaka 2009 Kaka alihamia Uhispania na huko alijiunga na The Blancos, klabu ya Real Madrid, na alidumu hapo mpaka mwaka 2013 na kurejea tena AC Milani mpaka mwaka 2014. Kaka pia alifanya vizuri sana akiwa na timu ya taifa ya Brazili kwa nyakati zote alizocheza. Kama ningeambiwa nirejeshe tena vitu vya nyuma kwa wakati huu, ningemrudisha Kaka kiwanjani ili nimalizie walau kidogo makimbio yake.
Quem aí fazer o que a profissão que quiserem, a carreira.
Imeandaliwa na Mkemia. Jina langu ni Sabrina Omari. Kweli za soka.